Napenda nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa ya sekta ya afya katika mkoa wa Dodoma na hususan katika jimbo la Dodoma mjini. Ndugu waandishi wa habari, leo tuko hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kukabidhi magari mawili ambayo ni ya kuwasafirishia wagonjwa. Hii ni fursa kubwa na kipekee kwetu sisi kama wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, sababu tunaamini wananchi wetu watanufaika na huduma hii ambayo itawasaidia katika kuwapeleka na kuwasafirisha kwenye hospitali za rufaa na hasa jijini Dar es Salaam. Hivyo, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa kuendelea kuboresha sekta ya afya kwa kutupatia magari mawili haya ambayo yatakwenda kusaidia katika kuwahudumia wananchi sio tu wa Dodoma lakini wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Kipekee pia nichukue fursa hii kuushukuru sana uongozi wa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Hospitali hii imekuwa ni kimbilio si tu kwa Wanadodoma lakini kwa Watanzania kwa huduma nzuri ambayo inapatikana hapa, na hivyo magari haya yatakwenda kuchochea utoaji wa huduma nzuri zaidi kwa Watanzania, na ninaamini ya kwamba huduma hii itakuwa na msaada mkubwa sana kwa Watanzania kwa sababu magari haya mawili yatakuwa na uwezo sasa kuwasafirisha wagonjwa wetu kwenda kwenye hospitali za rufaa. Lakini nafahamu kwamba hospitali hii inapokea wagonjwa wengi sana, si tu wa Dodoma, lakini wanatoka maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Kama mbunge, nataka niwape ahadi kwamba nitahakikisha naendelea kujenga hoja na kushawishi serikali watuongezee magari zaidi kwa sababu ya idadi ya wagonjwa ambao tunawapokea hapa, na hivyo wingi wa magari utasaidia kuweza kuwahudumia watu kwa urahisi zaidi. Mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako nzima. Mimi kama mwakilishi wa wananchi hapa nafarijika sana kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya katika kuwaletea wananchi maendeleo na hasa kwenye huduma ya afya. Pamoja na magari haya mawili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni shahidi, ulipokea magari mengine ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia katika vituo vya afya. Kwa tuna magari zaidi ya matano hivi sasa ndani ya Dodoma kwa ajili ya kutoa huduma hii ya kusafirisha wagonjwa. Sio jambo rahisi. Miaka mingi iliyopita tulikuwa tunahangaika kutafuta hizi gari katika makampuni binafsi na hospitali binafsi. Leo serikali ina gari za kutosha za kusafirisha wagonjwa. Hii ni heshima kubwa ambayo tumeipata kama wananchi wa Dodoma, lakini vile vile serikali imeendelea kutuangalia kwa jicho la kipekee na huduma zinaimarika sana. Sambamba na hii pia tunashuhudia hivi sasa kuna maboresho makubwa ya vituo vyetu vya afya ukianzia Makole na vituo vya pembezoni, lakini na ujenzi wa hospitali ya wilaya katika eneo letu la Dodoma Jiji. Haya ni mambo makubwa ambayo yamefanya serikali ya awamu ya sita, na sisi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayasimamia ili wananchi wetu waendelee kupata huduma stahiki kutoka serikalini.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Na mimi niungane na wengine kutoa shukrani sana kwa rais wetu. Mheshimiwa, umesema kwenye sekta ya afya pamoja na magari ya vituo, pia tulipokea magari katika hospitali ya Mirembe ambayo nao ilipata magari ya namna hii pamoja na magari ya usimamizi. Lakini watumishi wako wote hapa jiji wa afya, wale viongozi DMO na pale mkoani wameweza kupokea magari ya usimamizi ili kufanya ufuatiliaji wa namna huduma za afya zinavyoboreshwa. Tunaendelea kumshukuru sana, lakini pia tumepokea magari toka sekta mbalimbali. Leo tuko kwenye afya, tumepokea elimu, tumepokea kwenye kilimo, tumepokea kwa mainjinia TARURA na mahali pengine, lakini naonyesha dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona Watanzania wanapata huduma nzuri toka kwa watumishi wa serikali na serikali kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi ni kuahidi kwa magari haya ambayo umekabidhi siku ya leo, tutaendelea kuyasimamia na kuhakikisha watumishi wanatumia magari haya kwa lengo lililokusudiwa. Na mimi nitoe heshima kwa wote tuliopokea magari ya wagonjwa. Yenyewe yanaitwa magari ya wagonjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi kuwa tutasimamia ili yatumike kama ambavyo leo umeweza kuyakabidhi. Nikushukuru sana kwa kazi hii njema ambayo umeifanya siku ya leo, na Mungu akubariki sana.
Kwani hospitali ya Benjamin Mkapa pia kwa wakati mmoja au mwingine huwa tunapata wagonjwa ambao tunahitaji kuwapatia rufaa na kwenda hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na Jakaya Kikwete na pia hospitali ya Taifa ya Mifupa Moi. Kwa maana hiyo kutukabidhi gari hizi leo za wagonjwa Ni furaha kubwa sana kwetu sisi kama watumishi ambaye tunakuwa tuna uhitaji huo, lakini zaidi kwa wananchi wa kanda hii ya kati, lakini pia na Tanzania kwa ujumla.
Samahani mkurugenzi, angalia kamera.
Hospitali ya Benjamin Mkapa tunapokea wagonjwa si wa kanda tu hii ya kati, lakini pia kuna mikoa ya jirani na yenyewe pia inaleta wagonjwa hapa. Kwa hiyo ikifikia hatua tunaona kwamba kuna ulazima wa kumpeleka mgonjwa huyu Dar es Salaam, tunahitaji sasa kuwa na usafiri wa uhakika. Kwa leo umetukabidhi gari hizi za kubebea wagonjwa, kwa kweli ni tija kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu sasa tuna uhakika wa hawa wagonjwa kuweza kuwasafirisha, kuwatoa hapo hospitali ya Benjamin Mkapa kuwapeleka Dar es Salaam katika hali ambayo ni ya usalama zaidi, kwa sababu ambulance hizi kama ulivyoziona ni za kisasa na zina vifaa vyote vya kuweza kumhudumia mgonjwa akiwa katikati ya safari endapo hali itabadilika. Ni advanced ambulance, ni tofauti na zile ambulance za kawaida. Umeona vifaa vilivyo. Kwa kweli tunaishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita kutuwezesha kupata hizi ambulance, kwa sababu bila jitihada za viongozi wetu wakuu wa serikali tusingeweza kuzipata hizi ambulance siku ya leo, ambazo sasa zinakuja kuwanufaisha na kuhakikishia matibabu au usalama wa wagonjwa ambao tutakuwa tunawapatia rufaa kwenda Dar es Salaam. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita ambayo ndio imetuwezesha kupata hizi ambulance. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata hizi ambulance. Kama unavyoona ni msaada kutoka serikali ya India kuja serikali ya Tanzania, na leo tunazo hizi ambulance hapa Dodoma, na haya yote ni kwa uwezeshaji mkubwa wa rais wetu wa awamu ya sita kuboresha mahusiano ya kidiplomasia na nchi zingine zilizoendelea na nchi majirani. Kwa hiyo kupitia mahusiano bora basi tumeweza kunufaika na sisi kama wananchi kupitia hizi ambulance mbili ambazo leo zimekabidhiwa rasmi hapa na Mheshimiwa Waziri. Sasa tuna uhakika wa kuwasafirisha wagonjwa ambao wanahitaji rufaa kwenda Dar es Salaam katika hali ya usalama zaidi na uhakika zaidi ya kuwafikisha kule ambako tunapeleka.